Katika mkutano kwa waandishi habari, mkurugenzi kibiashara katika ofisi ya chai nchini Burundi OTB afahamisha kuwa karibu bidii zitajumuishwa kwa wale wote wanaojihusisha na sekta hiyo ya kilimo cha chai ili janga la virusi vya Corona lisijepindua mustakabali wa mwaka huu. Hapa afahamisha hatua zilizochukuliwa.
Hii COVID-19 imesikitiza sana ununuzi wa chai kwa nchi ya Burundi na kwenye East African region. Sasa tukiangalia gisi tulikuwa tulipangilia mwaka unaisha na leo tunaona kama kutokea mwezi wa tatu wa mwaka unaisha ununuzi na pesa ilikuwa inapanwa kwa chai cha Burundi iko inapunguka. Iko inapunguka kwa nini? Kwa ajili ya COVID-19. Na ukiangalia vizuri gisi chai iko inauzishwa kwenye international market, kwa kutokelea chai inatoka Burundi na ile chai inanunuliwa kwa kwenda direct sell, tunaona kama hiyo chai yote 95% hiyo chai iko napata bei haiko nzuri sana. Sasa kwa kutokea kwa hiyo hatua zenye zimekamatwa ni kufanya sisi wote walimaji wa chai na wafanya chai na wauzisha chai leo twende pamoja, tutie nguvu pamoja kwa kuangalia gisi chai ya Burundi inaweza kuendelea inauzishwa vizuri. Kwa hizo hatua pamo kufanya nguvu zote kutafuta wanunuzi wapya na kutafuta ingine aina ya chai yenye ilikuwa haizoelewi kununuliwa. Hiyo inaitwa na Orthodox tea na green tea. Ndo hapo tunataka tutie nguvu. Na ingine ilitia wasiwasi nchini ya Kenya ilichukua hatua fulani fulani za kuomba chai yote ije kwenye auction, na hiyo ilifanya chai iwe nyingi kwenye international markets, na chai ikishakuwa nyingi inapunguza bei. Sasa Kenya kuona ni nchi kubwa hapa inapata chai nyingi, iko inafanya bei na chai ya region Burundi, Rwanda nafasi nyingine inapunguka, na ndio maana tulipendelea leo kuwazungumzia kitu gani itafanyika kwa juu chai ya Burundi iendelee inanunuliwa vizuri kwa juu ni chai tamu sana. Kitu kitafanyika cha kwanza ni kufanya ile quality ya chai ya Burundi tuibakize vile vile, tutie nguvu za kutosha kwa juu endelee inauzishwa vizuri. Cha pili ni kufanya kutafuta wanunuzi wapya mwizo zingine nchi za Ulaya kama Russia kwa juu hii aina ya chai mpya ya Orthodox na green tea, wanunuzi wapya watupatie bei nzuri yenye inaweza kusikitiza kusaidia mlimaji wa chai Burundi, na kusema ile objectif tulikuwa nayo, ile lengo tulikuwa nayo ya kupata franga za kutosha za kuingia kwenye Central and National Bank zipatikane kwa kutosha. Hivyo ndo tunataka kufanya kwa kutokea hiyo probleme inaanza ya COVID-19, tunaona kama iko inaleta shida kwa ununuzi na kwa wanunua chai nchini Burundi na nje ya Burundi.
Emmanuel Ndayiziga abaini kuwa mavuno ya chai yapo katika stona, yapo sokoni, hivyo anawatia mioyo wakulima wa zao hilo la chai. Kulingana na kuwa bei ya chai kimataifa ilipungua, hapa nguvu inayohitajika ni kuendelea kuifanya chai ya Burundi kuwa na ladha, kwa kuwa chai ya Burundi bado inayo nafasi ya pili katika Afrika. Mkurugenzi kibiashara katika ofisi ya chai nchini Burundi OTB anaeleza kuwa kuna hamasa inayoendelea kwa wakulima wa zao hilo la chai wajumuikao katika mashirika madogo madogo kuongeza bidii ya kulima chai yenye ladha katika kuifanya pesa ya thamani ongezeke na mkulima wa chai aje kunufaika.